Huku Simba.
Ukiniambia magumu ya kuvuka Madrid, mimi ni Barcelona kaka.
Sababu na Man U.
Man U timu yangu. Mimi ni Man U. Mimi Man U, Barcelona, Simba, PSG ndio timu zangu. Kwa hiyo sipiti magumu, lakini Man U ndio hivyo. Man U najua Man U. Unajua kule kwa zetu Man U haichukuliwi mambo. Wanachukua timu ambayo inapitia wakati mgumu. Lakini huku Bongo tunachukua timu ndio Man U mbovu. Lakini Man U timu kwamba
Kocha, lakini kocha Solskjaer tukasema hata akija papa, yani akija papa pale ili abadilishe mfumo, yeye mfumo abadilishe.
mimi nakwambiaje? Man U basi apitia wakati mgumu, lakini Man U natumai itanyoka. Kama timu yangu Simba. Simba sema zaidi ipo vizuri kaka.
Simba iko vizuri.
Kaka Simba iko vizuri, ona ionaje?
Haya yote yanayoendelea wewe huoni?
Kaka Simba iko vizuri, lakini tu unavyosikia ni yote hayo unayosikia kwamba kocha mfanyaje, kocha mfanyaje, kwa maana wachezaji hawahusiki. Lakini unasikia tu kocha mfanyaje, kocha aje mwingine, kocha mfanyaje, kocha maana wachezaji wako pale pale kwa kocha wao. Kwa hiyo sio kwamba Simba ni kwamba Simba ni uongozi, Simba ni timu na uongozi wake. Kwa hiyo timu ndio inaanza, timu ya uongozi.
Yeah.
Kwa maana yake timu ikifanya vizuri, uongozi huko kaza kusema kocha afanyaje, kocha afanyaje, huku ni mambo ya uongozi ambayo watu watuhusiki kwamba ndio shida, lakini sio kwamba Simba inafanyaje. Simba inacheza vizuri, uone tumetoka kushinda jana, jana tumetoka kupita.
Jana draw umepata.
Tumetoka kupita.
Lakini performance namna ambavyo inacheza
Simba ni vizuri, iko vizuri. Tumecheza na kocha ambaye amekuja siku mbili ndio ana nani? Anafanya yani siku mbili, yani kocha siku mbili ndio ameangalia timu na kuchezesha mechi.
watu wanamlaumu sana Ahoua.
Awa anajua na makosa madogo madogo ambayo kocha pia amrekebishe.
Ndio.
Makosa madogo madogo ambayo kila msimu yanaonekana. Lakini yana manufaa sana makubwa sababu ni MVP aliyopita, ni MVP.
MVP aliyepita. Nini matumaini yako kwenye huu msimu, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki tayari wameanza kukata tamaa na klabu yao ya Simba bado mapema sana.
Kama mshabiki wa timu fulani huwezi kata tamaa kisa eti kisa Simba mfanyaje? Kama unaipenda timu yako huwezi kata tamaa kijinga hivyo. Ujue tu basi tu upo kwamba Simba ikishinda upo, ikifungwa haupo. Yaani upo upo. Ila kama unaipenda timu yako huwezi kukata tamaa namna hiyo. Lakini tu utapoteza nani, labda utapoteza ni imani kwamba timu yangu inafanya nini tena, inabidi kifanyike nini? Unasikiza uongozi unasemaje?
Ndio.
Huyu ndo mwana Simba. Sio mwana Simba kidogo tu mimi sio timu yangu bana, mimi nini nini? Timu yangu nini? Yule unakuwa sio mwana Simba. Mwana Simba tunajuana bwana.
Wana Simba?
Tunajuana.
Matumaini ya ubingwa mapema sana, unaweza kwa namna ambavyo unaona unaweza kujua kwamba mwaka huu tunaweza kuchukua ubingwa ama mwaka huu tunaweza tukashika nafasi fulani.
Sina mtu ananifanya nisichukue ubingwa, hayupo.
Hii Yanga wewe ikutishi.
Bongo hii hayupo. Hayupo.
Yule Pacome.
Kaka Pacome sasa unasema Pacome unazungumzia vijana ambao wako mtaani wanatafuta familia. Sasa usilinganishe na wachezaji ndugu yangu.
Mimi nataka uniambie katika sajili zote ambazo zimefanyika katika kikosi chako wewe cha mnyama, wachezaji gani wanakuvutia na namna ambavyo wanacheza?
Simba wachezaji wote, si una kikosi kipi hichi kaka? Kikosi kipi? Wachezaji wazuri unaona wanafanya kazi, ni watu wa kazi, hawacheki wakipewa kazi. Ndio hivyo Simba, yani kila mchezaji ni mtu wa kazi.
Moto moto.
Moto moto ukiangalia tunajua kabisa hapa kazi tunayo.
Haijakushtua ulivyokasikia kwamba Fadlu anaondoka na alikuwa mwanao sana?
Ndio hivyo kaka, ndio mambo ya uongozi. Uongozi ukiamua umeamua. Wewe sijua alizingua wapi, wewe sijua shida iko wapi, sisi hatuwezi jua, lakini mambo ya uongozi, uongozi umeamua, sisi tunaipokea kama mashabiki wa Simba, sababu Fadlu sio Simba, lakini Simba Fadlu alikuwa Simba, lakini Fadlu sio Simba, si umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo uongozi ukiamua kwamba alikuja na walikuja wengi wazuri, wakaja wakaondoka, wewe hamna shida.
Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye mechi zikiisha ANKO Nzala huwa unaenda kukutana na wachezaji. Unapokutana nao pale, vitu gani ambavyo mnazungumza? Watu wanaweza kusema, huyu ANKO Nzala mtu wa system nini huyu?
Kitu ambacho nazungumza, hamna, niko hapa moyo, mmecheza vizuri, mpambane. Naambia kabisa wewe unazingua hapa na hapa bana, huko nje mashabiki kabisa wanaambia kwamba wewe makosa yako hivi na hivi, kwa hiyo pambana ndugu yangu, mashabiki ndio sisi, mashabiki ndio ni timu. Wewe unaweza muda wote yote inaweza katokea, kwa hiyo pambana. Naongea nao kama Soa sasa hivi ndio mwemweka nidhamu.
So
Mwemweka nidhamu mimi.
Mtakimbia Simba lakini nyinyi.
Hamna, ndo elewa hivyo.
Nielewe?
Hivyo mimi ndo mwalimu wake wa nidhamu.
Wewe ndio umemweka pale kiongozi.
Ni mwalimu wake wa nidhamu mimi.
Ukiangalia namna ambavyo watu wana compare, unajua kuna wengine wanasema kwamba Kamara na Diarra. Kamara hawezi kuingia kwa Diarra.
Kama Diarra. Diarra na Kamara. Hapana kaka. Unajua Diarra kwa msimu uliopita na baadhi ya mechi mabeki sana wamemlinda.
Mabeki.
Diarra mzuri, mabeki akamlinda. Ukiangalia magoli ya Diarra uzembe ni mwingi sana wa kipa.
Ndio.
Anaofungwa Diarra. Kwa hiyo ndio tofauti wa kugundua kama ukiangalia save za Kamara na Diarra tofauti. Ukiangalia kabisa save aliyofanya Kamara, unajua kabisa hii Diarra ingepita.
Uwaambie kitu mashabiki wengine wa Simba, unaweza kuambia kitu gani?
Simba timu kubwa, timu nzuri. Simba tumejiandaa, sema tumejiandaa. Sababu tumejiandaa sababu kikosi tunacho. Uongozi umeshatulia, umejua shida iko wapi. Kama tutaletewa kocha mpya tutampokea, tujiandae kwa ajili ya kumpokea na Simba. Na tutegemee tutapata ushindi, makombe kibao, kila kombe sitachukua.
Msimu huo kila kombe?
Tutachukua.
Kwanza unayatupa sana maneno wewe.
Tutachukua sababu timu tunayo.
Timu mnayo na makombe mtachukua.
Makombe tutachukua sana.
Kinachokupa kiburi sana.
Wachezaji. Wachezaji ndio.
Usajili watu wameanza kukatia mapema. Yaani jana kwanza angalia kwanza ile tu situation baada ya kumaliza mechi ya Gaborone. Watu namna ambavyo wanavyozungumza, kila mtu mchezaji fulani yule hamna kitu, huyu hamna kitu.
Mchezaji fulani nani?
Haua.
Basi unaona aua tu, unasema sio mchezaji fulani. Aua tu. Okay, na timu hiyo wachezaji wamecheza vizuri. So amecheza vizuri japokuwa nahisi kuamka vizuri, mwalimu wa nizamu inabidi muulize kwa shida nini.
Ndio.
Nani kimwangalia mtoto Morris ndio usiseme, anakimbia kama ambulance, chenga kama Messi, yeye mwenyewe anaitwa Morris.
Amekiwasha.
Ni balaa. Kaka mama akamwambia Bala Conte yule tunapiga chenga yule. Tunaingiza mkenge. Nani yani ukiangalia utambulisho wake ni mkubwa kuliko kiwango chake.
Na watu ndo wanachouliza hicho.
Ndio hivyo sasa. Unaelewa amepigwa pale pabaya pale. Ndio hivyo.
Ba tumezungumza mengi sana. Lolote je la kumalizia kwa mashabiki wa Simba, lakini baadaye utamshauri na Mr. Mwanya.
Mashabiki wa Simba kama ni washauri kama timu tunayo. Timu tunayo wajiandae kufurahi.
Na la kusema lingine kwa best yako Mr. Mwanya?
Mr. Mwanya aje kuchekesha tu. Hamna ingine zaidi ya kuchekesha, zaidi wafanye kazi nyingine. Kazi ziko nyingi Mwanya, sio lazima wote wawe kuna tasnia. Sio kila mtu awe anashuti Mwanya, kazi ziko nyingi, tafuta kazi nyingine. Ukienda kwenye mambo ya utalii ukionyesha Mwanya utapiga hela. Sasa lazima uwe content creator kabisa. Na tu tukosea tu yajiita king. Kaka king king. Jamani king. Aha.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.